Tobiko na ni mtaalam wa masuala ya mifumo kutoka shirika la Frankfurt Zoological Society pale Fort Ikoma. Kusema kweli, mafunzo haya ambayo wadau wetu wa karibu kabisa TAWIRI wameweza kuwafundisha wanafunzi, tunasema wanafunzi trainers of trainers, ni mafunzo ambayo itawajengea uwezo mkubwa sana katika kusaidia kwanza kabisa vile vikosi vidogo. Tuna vikosi vya tembo ambavyo viko kila kijiji. Kwa hiyo hawa walimu wataenda kutoa elimu kwa vile vikosi vya tembo vile ambavyo vinatumika kwenye kuwafukuza tembo, lakini pia na wanyama wakali. Kwa hiyo niseme tu kwamba hizi siku mbili za mafunzo, theory, tunaita theory, lakini pia na siku mbili ambazo tunategemea kufanya kwa ajili ya practical, inaenda kuwajenga vizuri sana hawa walimu, na tunategemea kwamba katika utekelezaji wa mradi basi tutaweza kuona matokeo chanya kwenye vijiji hivi vyote vya mradi, nikizungumzia vijiji 7 ambavyo ni vya jumuiya Ikona ya WMA, kijiji cha Robanda, Makinyigoti, Bokore, Nyichoka, Nyanungu, Makundusi na Tambiso. Lakini pia katika mafunzo haya tuliweza kuchukua pia vijana kutoka vijiji vingine ambavyo sio vya jumuiya ya Ikona WMA, ambavyo ukijaribu kuangalia takwimu inaonekana kwamba hivi vijiji pia vina uharibifu mkubwa sana wa wale wanyama waharibifu na wakali. Vijiji hivi ni Singisi, Motukeri, Iharara pamoja na Nyiberekera. Kwa hiyo kwa ujumla tunaona kwamba vijana wameshaiva na wako tayari kwenda kutoa elimu kwa vikundi hivi ambavyo viko kwenye hivi vijiji, na mwisho wa siku basi tutafikia lengo katika kutekeleza mkakati wa taifa wa kupunguza migogoro, kuwasaidia jamii kupunguza migogoro kati ya wanyama waharibifu na wanyama wakali.
Kwa majina naitwa Ana Jumapili, natoka kijiji cha Robanda. Mimi ni mtumishi wa WMA Ikona. Hapa nilipo nimekuja kwenye mafunzo haya, nimejifunza mengi ambayo yanaweza akanisaidia na kusaidia wananchi wenzangu. Nikitoka hapa nitaenda kufundisha wananchi ili waelewe nini maana ya kulima mashamba na kuzuia tembo au wanyama waharibifu kama simba. Hapa nilipo nimejifunza juu ya kutengeneza wire fence ya kuweka na oili chafu, pilipili na mizinga ya nyuki. Kwa hiyo nikienda nitawafundisha wenzangu wajue jinsi ya kutengeneza hizo fence ili kuzuia tembo hata wakilima chakula chao yasiharibike na nini na tembo.
Kwa haya mafunzo waliotupatia ili tuweze kuwafundisha na wenzetu huko tunapokwenda kijijini. Mimi niseme mambo mawili. Cha kwanza, tuweze kuwasaidia wafugaji ambao wanatuzunguka katika kijiji chetu na wakulima. Kingine, ili waweze kujenga mazizi bora na pia wawe na mbinu mbadala za kusaidia wale wanyama wakali, kwa mfano simba. Kwa mfano wiki iliyoisha simba waliingia pale kijijini, lakini watu walikuwa hawana mbinu mbadala mpaka wanapoingia katika kijijini. Lakini sasa hivi tumejifunza mbinu za kupambana na hao wanyama wakali, ikiwemo kutumia tochi, mabomu ya baruti na pia kutumia mabomu ya kurusha kwa mkono ili tuweze kuwazuia hao tembo wanaoingia katika mashamba yetu.
Juu zaidi. Juu zaidi. Nadhani wamefanya kazi nzuri sana.
Sana.
Jamani, mi langu kwa kweli ni kushukuru. Kipekee kabisa mimi jina langu ni Masegeri Rurai, ni manager katika shirika la Frankfurt Zoological Society. Tuko hapa Fort Ikoma, lakini tuna maeneo haya kwa kweli ni nyumbani. Tunafanya kazi na wananchi na halmashauri na serikali. Tunashukuru sana kwamba mwitikio huu umekuwa mzuri sana. Tuna vijana 53 kutoka vijiji 11 Katika eneo hili. Lengo letu ni nini? Lengo letu ni kwamba hawa wanyama sio wageni. Tunao hapa, tutaendelea kuwa nao. Sasa cha kufanya ni nini? Ni kutafuta namna ya kuishi nao vizuri ili kupunguza ile migogoro inayojitokeza. Tunataka tujue kwa mfano hapa Bokore tembo hawa wanapita mara ngapi kwa mwezi? Mara ngapi kwa mwaka? Wanapita maeneo gani? Mwisho wa siku tuje tujaribu kuangalia kwa nini wanapenda kupita hapa. Au simba wanakuja hapa mara ngapi kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi? Wakati gani? Wakati wa mvua, wakati wa kiangazi? Kwa nini wanakuja maeneo haya? Hiyo itatusaidia pia kuboresha mbinu zetu hizi ambazo tunazitumia katika kujiepusha wasilete madhara. Kwa hiyo sasa hivi kuna teknolojia mbalimbali. Sasa hivi vitasaidia. Ukiangalia namna hii unamuona karibu kilomita 5. Kwa hiyo nayo pia watapewa moja katika wale vijana. Kikubwa tu tutaomba hivi vifaa na hizi kama hivi simu watunze. Sawa eh? Mtunze ili iweze kuwasaidia kwa muda mrefu.
Tungetamani haya mafunzo leo ni mwezi wa pili, mwezi wa tano tena yakatokea mengine, ili kuweza kufanya hamasa kwa wananchi, watu wote waweze kupata hata angalau ile kujua kwamba hili wanachotuletea serikali kuna faida yake.
Naitwa Huseni Paulo au jina maarufu utakayonipata kitaja tu matembo utanipata. Sasa leo umekuja kufundisha tembo na matembo mwingine binadamu yuko hapa. Kwa kweli hii kazi mnaoifanya si kwamba tumeamua kuifanya. Ninaamini wazi kwamba ni kilio cha wananchi wa Tanzania yawezekana kwa muda mrefu. Na miongoni mwa hii mnaofanya mnatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inayosema kwamba itahakikisha wananchi wanaishi salama na mali zao na hata pia kulinda mazingira pamoja na wanyama wetu. Tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa heshima kubwa niseme tu kwamba ni wasihi wananchi wa kata Kiambahi waliowakilishwa na wananchi wa kijiji cha Bokore, elimu hii tuliyoipata iwe faida kwetu.
Yetu. Jambo la kwanza nawashukuru sana ndugu zangu wale wote tuliopata nafasi ya kushiriki hapa kuanzia asubuhi. Nafikiri tumeona hili zoezi jinsi lilivyokuwa linafanyika. Ni zoezi ambalo lina manufaa makubwa sana hasa kuhusiana na maisha yetu haya, kwa sababu tulichagua kuwa wahifadhi. Haya mafunzo wilaya ya Serengeti ni wilaya ya 21, lakini kwenye vijiji naamini kwamba kwenye hili eneo la kijiji cha Bokore ni kijiji namba 1 kwenye wilaya ya Serengeti kupewa mafunzo haya. Wito wangu kwenu, mafunzo haya tuyatumie kama walivyosema, kuna walimu wamefundishwa kwenye hiki kijiji chetu. Tuwatumie hao walimu ili watumie kwa nia ya kupunguza hii migongano, maana tumekuwa tunaishi hapa na tembo, tunatembea kwa wasiwasi usiku, mtu akilima mazao yake analiwa na tembo. Kwa hiyo naamini tumeletewa dawa ambayo itapunguza ule mgongano, na mwisho wa yote basi tutakuwa tumefanikisha kuvuna mazao yetu na kupunguza ile migongano ambayo ipo kati yetu na hawa wanyama wakali.
Na kama kweli mnataka kusaidia jamii hii, njooni mchukue nafasi muwafundishe hao tuliowaacha, ili kusudi tuweze kuendelea zoezi hili, tuweze kuepukana na wanyama hao waharibifu na vitu vingine.
Hiyo mara nyingi tumekuwa tukipambana lakini mapambano hayana mwisho. Kama mlivyoambiwa, mmeshaambiwa maneno mengi sana ya kujenga. Swala ni sisi sasa kupokea hayo maneno kwenda kuyafanyia kazi. Kwa kweli jitihada ni nyingi sana, lakini niseme tu kwa upekee kwamba tunawashukuru wadau ambao tunaunganisha nguvu katika kushughulikia changamoto hizi. Imeshasemwa maneno mengi, ni kazi yetu sasa kuyapokea na kwenda kuyafanyia kazi.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.